Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili linalohusiana na fiqhul itikaf, namna ya kuifahamu itikaf, kipindi ambacho tumetoa hadi insha Allah ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa tunakiendesha. Malengo tutakapokuwa tunaitakifu misikitini, hasa kwenye kumi la mwisho, tuitakifu tukiwa tunauelewa na tuachane na mazoea na tubadilike kitaaluma. Kwa hiyo leo hii mlango wetu utakuwa unahusiana na aflalu amakinil i'tikafi, bora zaidi ya mahali mwa kuitakifu. Tunajua kwamba itikafu haiwi isipokuwa iwe ni msikitini, tumefahamiana. Lakini hii misikiti inazidiana, na tumeona msikiti sharti yake we unaswaliwa swala ya jamaa ili asikose fadhila. Si sharti uwe unaswaliwa Ijumaa, lakini jamaa. Sasa mlango unasema kwamba aflalu amakinil itikafi, bora zaidi ya mahali mwa kuitakifu. Tunasema hivi: al-itikafu fil masjidil harami, kuitakifu mtu ndani ya msikiti wa Maka, au almasjidi nabawi, au ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, au almasjidi al-aqsa, au ndani ya msikiti wa mbali huwa Palestina, aflalu min ghairiha, ni bora zaidi kuliko isiyokuwa misikiti hiyo, min almasajidi, katika misikiti. Al-itikafu fil masjidi alharami, kuitakifu mtu ndani ya msikiti wa Maka, au almasjidi nabawi, au ndani ya msikiti wa Mtume, au almasjidi al-aqsa, au katika msikiti wa mbali huko Palestina, ni unaitwa Masjidi al-Aqsa, afdalu, ni bora zaidi, min ghairiha, kuliko isiyokuwa hiyo, min almasajidi, katika misikiti. Fa in ayyana al-a'la, atakapoainia kuitakifu msikiti wenye fadhila za juu. Fa in ayyana al-a'la, atakapoainia, atakapohusisha ule mwenye kuitakifu kwenye msikiti wenye fadhila za juu, kalmasjidi alharami, kama msikiti wa Maka ndo aliko ainia mwenyewe aitakifu. Lam yajuzu fi ma dunahu, haijuzu kwenda kuitakifu msikiti ulio chini ya huo, yani kifadhila, kwenda kuitakifu wa Madina wa Palestina. Wa in ayyana al-adna, na atakapoainia msikiti wa chini kifadhila, jaza al-itikafu fihi, itajuzu kuitakifu ndani ya msikiti huo, lakini wa fil a'la, na ule wenye fadhila za nini? Za juu. Tumefahamiana eh? Tujalie wewe umekusudia uitakifu ndani ya msikiti wa Maka, basi ukaitakifu huko. Lakini umekusudia uitakifu msikiti wa Maka nini wa Madina, msikiti wa Madina wa Palestina, tumefahamiana.
Basi inajuzu kuitakifu huko na pia kwenda kuitakifu msikiti wenye fadhila za juu. Tumefahamiana eh? Pili, afdalul masajidi, bora zaidi ya misikiti, almasjidul haramu, ni msikiti wa Maka. Wassalatu fihi, na swala moja ndani yake, bimiati alfi salatin, ni kwa swala 100,000. Msikia mtu anaenda Maka, basi akipata nafasi, mtu akienda Maka na akapata nafasi ya swali sana, sababu kurejea tena ni bahati tu, sio karibu Maka eh? Huwa ndo Mungu kapangilia tu kwamba uende. Afdalul masajidi, bora zaidi ya misikiti, almasjidul haramu, ni msikiti wa Maka. Wassalatu fihi, na sala moja ndani yake, bimiati alfi salatin, ni kasala 100,000. Sasa piga hesabu, mtu aswali ndani ya msikiti wa Maka, ndani ya msikiti wa Maka aswali swala 10. Nini ni aswali siku 10? Aswali siku ngapi? 10. Alafu mtazipiga hesabu, aswali siku ngapi? 10. Tena swala ngapi? 5. Sawa iwe kwa jamaa, maana ile swala peke yake kule Maka ni bora kuliko swala ya jamaa yako huku. Si unalipiwa daraja 27? Basi swala ya mtu peke yake kule Maka ni bora kuliko jamaa yako huku unayoswali. Ni kuonesha hapo mahali pana tofauti kubwa sana. Thumma almasjidu alharamu, kisha thumma almasjidu nabawiyu, kisha unafuatia ubora msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ukifika huko uswali kweli kweli, usiwe mvivu. Wassalatu fihi, na sala moja ndani ya msikiti wa Mtume, bi alfi salatin, ni kaswala ngapi? 1000. 1000 na 100,000, ipi nyingi? 100,000. Kwa hiyo wale wanaoanzia hija yao kwa kupitia Maka, hawa wanawashinda wale wanaoanzia wapi? Madina. Wale Makame mlianzia wapi? Haya basi tumewapita, tumefahamiana eh? Halafu unafuatia kwa ubora, thumma almasjidu al-Aqsa, kisha msikiti wa Aqsa wa Palestina, huo Mayahudi wanao waua huko wa Palestina. Thumma almasjidu al-Aqsa, kisha unafuatia kwa ubora Masjidu al-Aqsa. Kwa hiyo ukiitakifu huko tena ndo kabisa unahodhi malipo makubwa. Wassalatu fihi, na sala moja ndani ya Masjidi al-Aqsa bi 500 salatin, ni kwa swala mia ngapi? Pia si kidogo. Tumefahamiana eh? Mwisho, yusannu al-i'tikafu, inasuniwa kuitakifu fi ayi masjidi, msikiti wowote, min masajidi almuslimina, katika misikiti ya Waislamu, tukamu fihi aljamaa, ambao inasimamishwa ndani yake nini? Jamaa. Ile Ijumaa unaweza ukapata msamaha ukatoka na kurudi, lakini swala ya jamaa kila wakati utoke utoke utoke, itakuwa ile kukariri inaondosha nidhamu na malengo ya nini? Itikafu. Na swala ya jamaa inapatikana kuanzia watu wawili, tumefahamiana eh? Imamu na maamuma, hata mmoja akiwa mke au mume, ana akili hana akili. Qala Allahu Taala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tubashiruhunna, wala musichanganyike nao hao wanawake, wa antum akifuna fil masajidi, na hali ya kuwa mumaitakifu wapi? Misikitini. Kwa hiyo kila msikiti inajuzu kuitakifu kwa masharti tu swala ya jamaa iwe inapatikana kwa wewe mwanamme. Tumefahamiana eh? Kwa wewe mwanamke, sababu swala ya jamaa ina ikhtilafu Ya kuwa ni sunnatu muakada na kuwa ni fardhu, ni kuwa ni fardhun ala alkifaya. Mefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapo, na mlango wetu huo ulikuwa unahusiana juu ya afdalu amakini al-itikafi, bora zaidi ya sehemu zile za kuitakifu, na tumeelezwa kwamba bora zaidi ya sehemu za kuitakifu ni misikiti mitatu: wa Maka, wa Mtume Madina huko Masjidun Nabawi, na msikiti Al-Aqsa wa Palestina. Tumefahamiana eh? Sasa kwa pamoja na kuwa hii ndo misikiti bora kiujumla wake, lakini bora zaidi ni Masjidul Haram, kwa sababu swala moja utakayoswali ndani yake fadhila zake ni kwa huku uliko wewe ni kwa 100,000. Anayeswali swala moja kule ya dhuhuri anakuzidi kwa swala 100,000. Hata iwe anaswali peke yake, basi ile jamaa yako huku haina ubora mbele ya swala ya peke yake kule Maka. Na kama ataswali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, swala moja itakuwa ni kwa 1,000, ima hata zaidi ya 1,000 kwa swala ambazo utaziswali huku. Umefahamiana eh? Na kama ataswali Masjidi al-Aqsa, basi swala moja utakayoiswali ndani yake ni kwa ngapi? Kwa 500. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.